Kisima cha maji tokea kwenye muda wa saa 10 hivi, na lengo lilikuwa kwamba atoe kindoo. Sasa naona akateleza mle akashindwa kutoka. Hali sio nzuri, hasa kipindi hichi cha masika. Hata kama vindoo vinatumbukia ni bora kuviacha huko huko.
Baada ya kupata hiyo habari, kama mwenyekiti, tumekwenda kituo cha polisi na tumeomba kwamba watusaidie na jeshi la zimamoto kuja kuokoa mwili wa marehemu alimotumbukia kwenye kisima, na wamefika kwa wakati na mpaka sasa wako kufanya kazi ya kutoa mwili wa marehemu kwenye ndani ya maji kwenye kisima.
Wito wangu kwa wananchi, naomba tuwe makini na hasa kwenye visima hivi vya kienyeji ambavyo tumeendelea kuchimba, na inapotokea tatizo aidha la kusafisha, tunatumia njia za kienyeji ambayo ni hatarishi zaidi. Na wakati mwingine visima ambavyo havijatumika muda mrefu huwa inatokea ukosefu wa hewa mle ndani. Kwa hiyo ni hatarishi sana, lazima tuchukue tahadhari kwa vijana wote ambao tumeendelea kutumia hivyo visima. Kutumia maji ndio ni uhai, lakini wakati mwingine ni hatarishi, na hasa kwenye uchimbaji wa visima vya kienyeji. Pekee kuwashukuru hao watu wa zimamoto kwa kufika kwa wakati, japo imeshindikana kuokoa uhai. Nawashukuruni sana. Hakuna lingine zito la kusema zaidi ya kusema tu poleni, maanake ni tukio la ghafla alafu linaumiza sana. Poleni sana wana kitongoji. Basi washukuru watu wa zimamoto, waendelee na shughuli zao na sisi tuendelee na utaratibu, nini kitafanyika kuanzia leo mpaka kesho.
Kama viongozi ambao mpo hapa, tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi. Haya matukio ni mengi katika wilaya yetu ya Mbozi. Ni vyema tukachukua tahadhari. Tunapoteza nguvu kazi kupitia visima. Ni vyema tukatata mifuniko ambayo ni imara. Hii hali ya ndoo kuzamia ndoo kwenye kisima afu tunampoteza mtu haikubaliki. Ni vyema tutoe elimu ili visima viimarishwe, viwe na mifuniko ambayo ni imara. Kusiwepo na kusema ile mtu anaenda kufanya usafi ndio inadondokea ndio tunapoteza uhai wa watu. Lakini vile vile tuchukue kama ni funzo ama matatizo yanayotokea kwenye jamii yetu iwe ni tahadhari ya kuchukua. Wanasema leo imetokea, lakini hatutaki tena ije itokee tena tukio kama hili katika wilaya yetu ya Mbozi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tuwape elimu wananchi wetu ili visima viwe na utaratibu maalum wa kutengenezwa ili viwe na uimara zaidi. Na mawasiliano ya zimamoto ni 114. Taarifa muda mwingine huwa zinachelewa kutufikia, lakini ni kwa sababu ya mawasiliano. Ni 114. Ni namba ambayo ni bure, unatoa taarifa ya tukio la moto au maokozi. Badala ya kusema.